Naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu, naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Ndugu zangu, maneno hayo yanatupeleka kwenye hii tafakari kwamba Ekaristi Takatifu ni neno la Mungu. Tendo la mwilisho ni tendo la neno la Mungu kutwaa mwili, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Katika maisha yetu ya kila siku tuna viashiria ama mambo mbalimbali yanayoonyesha nguvu ya neno. Kuna wimbo mmoja ule ambao unasema, mawazo mawazo ya mtu mzima, baba akikwambia neno usibishe, neno la mzee ukabisha, mwisho utapata shida. Neno la mzee, neno la mtu mzima, neno la mzazi, ukibisha mwishowe unaangamia. Wengine mmeangamia kwa kuto kuwa wasikivu kwa neno la mzazi, kwa neno la mlezi. Na kulikuwa na dada mmoja ambaye nadhani alihusiwa na wazazi wake asiingie kwenye hiyo ndoa. Huo ni wimbo lakini naeleza. Basi yule binti alivyokwenda maisha ya ndoa akayaona magumu, akarudi kwa wazazi wake na kuanza ni kama kulalamika ama kuomba msaada. Yule mume mlienipa kanishinda kila, ninapomuuliza ulikuwa wapi, hunijibu. Wewe ni mama wa ndani tu, una shida gani? Na kila kitu ninakutimizia. Sasa analalamika kwa wazazi wake, anaendelea kuwaambia wazazi wake alivyomjibu mume wake, hata kama mimi ni mama wa ndani tu jamaa, ndio arudi saa 6 za usiku. Kwa hiyo wazazi wangu, tilintititi, tabia hiyo imenishinda, bora nirudi kwenu. Wazazi wanamjibu, na hapa ndiko kwenye msingi wa neno la mzazi. Mwanetu kaza moyo uishi na mumeo, mumeo huyo ni wewe mwenyewe uliyempenda, usimkatae. Tulishakueleza mapema kuwa mchumba wako ni mlevi, ai, hukutaka kutusikia, leo umeona mwenyewe. Mwanetu we, nenda kwa wazazi wake mumeo ukawaeleze. Tulisha kuonya, tulisha kueleza, tulisha kutahadharisha, lakini binti akaweka pembeni neno la wazazi, akaweka pembeni neno la waliomlea. Ndugu zangu, katika maisha haya ya kawaida kuna nguvu ya neno la mzazi anapolitamka kwako. Na nishawahi kusikia huko nyumbani mama anaposema maneno makali kwa kijana wake, basi anakuja jirani, linalopita kwa rafiki, linalokukemea, linalokuonya, Linalotaka ubadilike zaidi sana neno la Mwenyezi Mungu ambalo ni Mungu mwenyewe. Kila mmoja wetu anapaswa kutafakari ukaidi katika kuishi neno la Mungu na madhara utakayoyapata ama kusababishia wengine shida na taabu kwa ukaidi wa neno la Mungu ambalo ni Mungu mwenyewe, ambalo tunaambiwa ni Yesu wa Ekaristi. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno ametoka kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, akafanyika mwili akakaa kwetu. Ekaristi Takatifu ni neno la Mungu linaloongea katika ukimya. Holy Eucharist is the word of God that speaks in silence. Therefore, Holy Eucharist is a silent speaker. Ekaristi Takatifu inaongea katika ukimya. Ekaristi Takatifu kama neno la Mungu linaongeaje katika ukimya? Na nguvu ya Ekaristi kama neno la Mungu linafanyaje kazi ndani yetu? Alitwaa mkate akaumega, na katika kuumega mkate akatambulika kwao. Wakamtambua Yesu katika kuumega mkate, na sio katika maneno aliyoyatamka Yesu, katika kuumega mkate, a silent speaker. Walipokuwa kule Emau. Lakini Kristo mwenyewe akiwa anafundisha, mama mmoja akamwangalia na kuliishi. Nguvu ya neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu inapaswa kudhihirika kwa yeyote anayepokea Ekaristi Takatifu. Na ndio maana unapopokea Ekaristi unatakiwa baada ya kupokea unarudi na tafakari ya uwepo wa Kristo uliyempokea ndani yako. Unarudi na kutafuta utulivu aweze kuongea ndani yako in silence, katika ukimya. Na anapaswa kufungua mawazo yako. Ekaristi Takatifu unayopokea inapaswa kuongea ndani yako. Ukaidi wa neno la Mungu ni kwa maangamio yetu wenyewe, ni kwa kutengwa wenyewe na Kristo. Wanakuja mama yake na ndugu zake, wanasema tunataka kumuona ndugu yetu, nataka kumuona mwanangu. Yesu anawajibu, mama yangu na ndugu zangu ni hawa walisikiao neno la Mungu na kuliishi. Ekaristi Takatifu ikiwa ni neno la Mungu, tunakuwa mama wa Kristo, tunakuwa baba wa Kristo, tunakuwa dada wa Kristo, tunakuwa kaka, shangazi, mjomba wa Kristo, iwapo tunapokea Ekaristi ambalo ni neno la Mungu na kuliishi, iwapo tunampokea Yesu na kufanya bidii ya kumuishi. Hivyo ndugu zangu, Mungu angali anaongea nasi katika ukimya wa Ekaristi Takatifu na wala sio katika unyonge wa Ekaristi Takatifu, kwa sababu tunapopokea Ekaristi Takatifu, tusipofanya bidii ya kufanya Ekaristi Takatifu itubadilishe, basi tunampokea Yesu katika hukumu yetu. Tujaliwe sauti ya Kristo, neno la Mungu katika Ekaristi Takatifu tunayoiabudu. Atukuzwe Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu.